Refresh.
Ebana, moja kati ya vitu ambavyo wasanii wanavifanya ni kujitofautisha na watu wa kawaida. Leo hii mtu akipita barabarani unasema yule ni daktari, huyu ni mwalimu, huyu ni msanii, kwa sababu at the end of the day ukiwa kama kioo cha jamii kuna ile hali ya utofauti ya mvuto na ile tu kuwa tofauti na watu wengine. Sasa moja kati ya kitu ambacho kupitia Baraza la Sanaa Zanzibar walitoa kauli hapo Julai 12 kuhusiana na wasanii au watu wote vijana wa kiume kuto kusuka, na kama wakifanya hivyo basi watatozwa faini ya milioni 1. Sasa watu wengi walipiga kelele kwamba okay, kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku mimi ni msanii, lazima niwe na muonekano tofauti, lazima nionekane nimependeza kitofauti tofauti ili nisiwe kama watu wengine wa kawaida. Baraza wakasema no, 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 hichi kitu hakiwezekani. Lakini mwisho wa siku baadaye ile kauli ikafutwa. Na uzuri ni kwamba leo tuko na msanii kutoka Zanzibar ambaye yuko Dar kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, na tukapiga naye story. Hivi taarifa walipokeaje?
Reaction ilikuwa mbaya, kila mtu alikuwa anasusa kivyake yani. Sema yeye tena serikali ishaingilia mambo yetu tena hivi na hivi. Kwa sababu yapo mengine mengi ya kukatazwa sio nywele. Kwa hiyo na ingekuwa kweli ingekuwa mtihani mkubwa. Mtihani kabisa. Nilikuwa sijasuka, nilikuwa nimenyoa tu hivi, lakini nilikuwa na mipango ya kusuka. Kwa hiyo niliposikia vile kidogo nimesita hivi, na unajua serikali mambo ya kufungwa tena sijui, alafu ilikuwa iliwekwa milioni 1 au kama si hivyo ufungwe. Kwa hiyo mambo ya kufungwa tena mtihani. Kwa hiyo ilinitatiza kidogo.
Kwa game ya Zanzibar unadhani wasanii wanahitaji kupata ma security kama hayo ya limit na namna gani wa dress, namna gani wavae na vitu vingine kama hivyo?
Sio mbaya, lakini watu wazingatie tu misingi ya usanii, sababu mtu akishakuwa msanii hawezi kuvaa au kuwa na muonekano wa mtu wa kawaida. Kwa hiyo mtu akikuona hata kama hakuwahi kukusikia, lakini muonekano akikuona anajua huyu ni msanii. Kwa hiyo inawezekana ni nzuri, lakini pia ina vitu muhimu, waangalie vitu muhimu tu, sio kama nywele sijui nini, angalie vitu muhimu.
Kitu gani labda pengine unadhani kinakwamisha sana muziki wa Zanzibar ukiacha haya mengine ambayo tayari tumesha discuss?
Kitu kinachokwamisha mimi nahisi kwanza viongozi hawaja, sisemi kama wanakosea au vipi, sio wakanushi kama wanakosea, lakini viongozi nahisi wakae kitako na watu ambao wametangulia pale Zanzibar, watu wasanii, yani namaanisha wasanii walitangulia Zanzibar, waangalie upande mwingine, yani kama wapo wengine wanaokuja wasiangalie tu watu ambao tayari washawajua wao, sababu kuna vitu vingi sana wengine wanatakiwa kujifunza, wengine wanatakiwa kuonekana. Kwa hiyo si base sana, wanayo tabia, wana base sana kule watu walipojulikana tu. Kwa hiyo angalia wengine waweke hiyo namna.
Sema viongozi unamaanisha viongozi wa serikali ngazi za juu kabisa au viongozi ambao wapo kwenye vyama vya muziki wa Zanzibar?
Viongozi vya mziki, kwa sababu kule kipo chama cha wasanii kipo, lakini mimi simo kwenye hicho chama na sababu zangu tofauti tofauti. Kwa hiyo hao viongozi hao ndo wanafanya na hao wengine huku chini wakate tamaa, wanajua hata hivyo ikitokea show anaitwa mtu fulani tu, ikitokea kitu fulani anaitwa mtu fulani tu, inajulikana kwamba wana watu wao. Kwa hiyo kiukweli yani haipo vizuri. Waangalie tuna upande mwingine, vipaji vipo vingi.
Since ni msanii kutoka Zanzibar, na kikawaida normally inatokeaga watu kufananishwa endapo pale watu wametokea sehemu moja. Simba Evara, kuna Nedy Music ambaye wote naye pia ametokea Zanzibar, na kuna ile kufananishwa fulani hivi kama the way wanavyoimba. Yeye analichukuliaje hili swala la kufananishwa na Nedy Music?
Sio mbaya, lakini hiyo kwa nini sasa mimi nifanane na Nedy? Nedy ndio nani? Nedy, unajua kuna wasanii wengine tayari washapita tu, washajulikana basi, lakini sio kwamba eti yani tukaekeana engo kiivo, kwa sababu hiyo engo imekuja kama kutishana hivi. Washapita tu wengine basi, lakini na sisi tupo huko huko tunakuja. Na wasimalize maneno kabisa.
Nedy kwa Zanzibar ye ni home na pengine amekutangulia.
Ukubwa wake na namna ambavyo anafanya ni kweli anaibeba bendera Zanzibar?
Kwa yeye anavyohisi ni hivyo, inawezekana kwa yeye kwa upande wake, kwa sababu kila binadamu ana maono yake. Lakini kwangu mimi naona ni msanii tu wa kawaida ambaye tayari ashajulikana, amepata nafasi, basi toshe kusema hivyo tu. Sio kuwa eti mkubwa sijui kaibeba Zanzibar. Zanzibar kubwa sana bwana. Inabebwa na kila mtu ana nyenzo yake kuibeba. Kwa hiyo aseme kama kaibeba Zanzibar. Msanii alipata nafasi tu, tuseme hivyo.
Ukisema kawaida hapo pengine watu wanaweza kukupinga huko mbele ya safari. Ukisema kawaida unamaanisha ukawaida gani ambao unauzungumza?
Ni kawaida, ni mtu ambaye akapata nafasi, naheshimu hilo, pata nafasi, lakini sio kwamba ndio kiongozi au ndio mkubwa kuliko wote. Hamna hiyo. Kila mtu ana ukubwa wake bwana, na utawala wake.
Ikitokea labda pengine au ushawahi kufikiria kufanya naye kazi kwa maana ya collab?
Inshallah. Mimi sina noma na mtu. Yaani ikiwezekana huko ni mambo ya management haya. Mambo ya kuongea ongea ni inawezekana. Hakuna kikubwa duniani, hakuna kisichowezekana.
Ushawahi kukutana naye?
Hamna, sijawahi. Sijawahi kuonana naye kabisa.
Yeye anakujua kama kuna mtu anaitwa Simba huku pande zile?
Inawezekana ashawahi kunisikia, inawezekana hivyo. Kwa sababu unajua mimi mwenyewe nina maeneo yangu kule nimeyashika shika, lakini sina uhakika sana kishawahi kunisikia au vipi. Lakini kuonana hivi kuongea au kuonana no, haijawahi kutokea. Yeah. Kwa Zanzibar
Michungwani,
unapajua kumbe ushakuja kuja kule. Chukwani, Mbweni, Darajani,
Mnara wa Mbao.
Kiembe Samaki, Fuoni, wanangu Fuoni kule ndo nilipotokea huko. Wapo wanangu kule maskani zangu huko.
Basi salamu zimefika, zinaenda mpaka shamba hizo salamu. Hatari sana hiyo. Bwana, Due Santana, Refresh Wasafi TV, Daiso Stores, maduka ya nguo yanapatikana Sinza Bamaga pale opposite na chuo cha ustawi. Esma Dangote, Sinza Afrika sana, lakini Esma hajatosha, tukaona tupite Urban Chef. Urban Chef ni saluni inapatikana Juliana Mbezi Beach, upoaji, umeona bwana, kwa staili zote, cutting za aina yote. Mimi nikapigwa kokoto moja hivi la kama la baisa hivi linakataa, Mr Nice linakataa, nikamwambia niacheni, naenda kwenye refresh.
Refresh.